Nilikuwa nasisitiza kwamba kwenye siasa, kwenye hivi vyama vya siasa kama hivi chama chetu cha Chadema, sio? Wewe ni kiongozi. Kama hauna malengo ya kwako binafsi ya kisiasa, unaweza ukawa ni mzigo, unaweza ukawa unatuchelewesha. Dhambi kwenye kuhusu malengo ya kisiasa, dhambi ni nini? Dhambi ni pale utakapotaka malengo yako yatimie kabla malengo ya chama hayajatimia.
Mm.
Dhambi inaanzia hapo. Lakini kama malengo yako yanaenda sambamba na malengo ya chama, wewe hautakuwa mzigo, kwa sababu utakuwa unapambana utimize malengo yako huku unatimiza malengo ya nini? Ya chama.
Ya chama.
Kwa hiyo ni muhimu tukasisitizana hivi. Sasa katika kutimiza malengo yako binafsi kupitia malengo ya kitaasisi, yaani ni sawa na mimi leo chama cha Chadema nakichukulia kama mtumbwi ambao unanibeba niweze kufika ng'ambo. Nikianza kuwa na malengo makubwa kuliko mtumbwi nilioubeba, tafsiri yake sitafika salama, si ndio maana yake?
Mm.
Na ikishafikia hiyo hatua, tafsiri yake hatujielewi. Na sisi kama viongozi wa baraza, sio? Ni lazima tuwe tuna hiyo mizani. Lazima tuwe tuna malengo binafsi. Hauna malengo binafsi, kuna uwezekano mkubwa ukawa ni mzigo kwenye taasisi, kwa sababu hauelewi hata unachokipigania, sio? Ndio maana nimesisitiza kwamba wakati ninapokuja tena Kyela, natamani nikija kila mtu aniambie, tumekubaliana tuna mpango wa kuandaa vijana wengi wagombee, sio? We mwenyewe utatuambia utagombea wapi, kwa sababu wewe ni kiongozi, unakwenda kuonyesha njia wengine, sio?
Mm.
Utawaambiaje wagombee? Wewe mwenyewe hujawaambia unagombea wapi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Kutofautiana miongoni mwetu kama viongozi ni jambo la kawaida sana, jambo la kawaida sana kutofautiana, lakini tunaweza kutofautiana jambo moja tukapatana mambo tisa.
Sana.
Hilo jambo moja lisitufanye tukatofautiana jumla jumla, sio?
Yeah.
Tuache hilo moja tutofautiane, na kwa sababu ni ruksa kutofautiana, tisa yatuunganishe. Na mimi huwa naamini moja tunaloweza kutofautiana mimi na wewe, basi tisa ni yale malengo ya chama yaliyotufanya wote tuwe wanachadema. Kwa hiyo malengo yale ya chama, kilichotuunganisha chama huwa nayachukulia kama tisa, halafu lile moja ambalo tumetofautiana kimtazamo, na lazima tutofautiane, tumekuzwa tofauti, tuna malengo tofauti binafsi, tumetoka maeneo tofauti na mazingira tofauti, si ndio maana yake? Lakini linapokuja swala la chama, Wakristo wote wanatumia Biblia, sio?
Yeah.
Wanachadema wote tunatumia katiba ya chama. Kwa hiyo Wakristo wanakubaliana yote yaliyomo kwenye Biblia kama ndicho kiongozi wao.
Yeah.
Sisi wanachadema tunakubaliana kinachotuongoza ni katiba ya nini? Ya chama.
Ya chama.
Hiyo ni muhimu sana, na nimeona ni muhimu nisisitize kwa ajili ya viongozi kwamba lazima tuishi katika namna hiyo. Tunaweza kutofautiana kweli, lakini ni muhimu tukajua hicho kinachotofautisha ni kidogo kuliko kile kilichotuunganisha, si ndio maana yake?
Naam.
Kama vile ambavyo sisi hapa ni tulikuwa tupo kwenye michakato mbalimbali, ilikuwa ni kama kutafuta first 11 ya timu, sio?
Mm.
Tumepatikana sisi kama first 11 ya timu, lakini lazima tutambue kuna walioko bench wanaosubiri kuingia na wanaweza wakaingia muda wowote, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake nini? Lazima sisi tulioaminiwa kuwa first 11 tutimize wajibu wetu vizuri, ili wale walioko bench waone ni sahihi kwa wenzetu kuwa first 11, si ndio maana yake?
Yeah.
Na watupe ushirikiano, tusiwabeze kwa sababu sisi tumeshachaguliwa kuwa first 11, tusiwadharau kwa sababu sisi tumechaguliwa kuwa first 11. Lazima tuonyeshe kwamba ni swala la wakati tu, tumeaminiwa ili tuweze kuwa mbele kwa sasa. Muda wote tunaweza kurudi bench, wao wakaingia first 11, sio? Na sisi kama timu moja, hii ni kama mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano makubwa ya kiushindani na washindani wetu wa nje, si ndio manake?
Ndio.
Huu ushindani wa ndani lazima uwe kamili ili tuwe kamili vile vile, sio?
Yeah.
Timu zinapokuwa zinafanya mazoezi Timu ni moja, ili ukienda uwanjani wengine wamevaa bips, wengine wamevaa jezi fulani, wanafanya mazoezi, huwa wanafanya mazoezi kamili, ila ni timu moja.
Moja.
Hiyo huwa haimaanishi wanatengeneza uadui, wanamaanisha wanapaswa kujiimarisha, ndicho ambacho na sisi tunapaswa kufanya hivyo. Linapokuja swala kama viongozi la kwanza kushindana Chadema na chama kingine, sote bila kujali kwenye mazoezi tulikuwa tofauti, sio? Tunakuja tunageuka tunakuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Nimesema lazima tujifunze kuvumiliana, nimesema lazima tujifunze kusahihishana, lazima tujifunze kustahimili tofauti zetu, si ndio? Manake hiyo itatusaidia sana, na nimeona nisisitize hayo na kama viongozi.